Mfanyabiashara Christina Karia alipandishwa kizimbani Mei 28 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za wizi wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 284.8 alivyopewa na kiwanda cha Selo kwa malengo ya kibiashara. Karia anatuhuma kutenda kosa hilo kati ya Mei 19 na Septemba 21, 2018, ambapo anadaiwa kuiba bidhaa mbalimbali ikiwemo viti, stuli, majagi, vikapu, majaba na ndoo. Bidhaa nyingine ni vifungashio vya chakula, ndoo za takataka, vikombe na mabeseni, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 284 alivyopewa na kiwanda cha Selo kwa madhumuni ya kibiashara. Hata hivyo, baada ya mshtakiwa huyo kusomewa makosa yake, alikana kuhusika na mashtaka hayo, ambapo wakili wa serikali Faraja Nguka mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi alidai upelelezi unaendelea na upande wa mashtaka hauna pingamizi juu ya dhamana ya mshtakiwa huyo. Mei 28 mwaka huu, mshtakiwa huyo alishindwa kutimiza masharti ya dhamana kwa kukosa wadhamini wawili wenye vitambulisho vya taifa na taasisi inayotambulika, mmoja kusaini bondi ya shilingi milioni 1 na mwingine kuwasilisha hati ya mali isiyohamishika, hali iliyomlazimu kuendelea kukaa mahabusu. Alhamisi hii kesi hiyo imeahirishwa tena hadi Julai 12 mwaka huu kutokana na kutokamilika kwa upelelezi wake.